Kufikia leo saa hii tunavyoongea hapa, tumenasa watu kwa ujumla 120, 120 suspects. These are suspects because we have to process them and take them to court. Kwa hivyo tayari tushapeleka watu 63, 63 suspect ambayo tumenasa katika hiyo security operation. Nao wenye walinaswa walipatikana na makosa mbalimbali, ikiwemo hata zingine ni wale wenye wanapatikana wanazurura zurura, wengine drunkard and disorderly, ile makosa wamepatikana nayo ni tofauti tofauti. So tumepeleka 63 kotini na kuna wenye wamepewa bond, kwa sababu sasa hiyo ni jukumu la judge ama magistrate, lakini tunashirikiana nao ndio wasipewe jukumu, wasipewe mahukumu ndogo ndogo. Tunashirikiana na mahakama tuhakikisha kwamba wamepewa hata kama ni bond, wapewe ile bond yenye inayofaa. Kuna wale wameshikwa katika hiyo hali ya operation, hiyo security operation. Kuna wale wenye wamepatikana na petty petty offenses, makosa madogo madogo. Sasa hao wenye wa makosa madogo madogo, kuna zingine hakuna haja ya kupeleka kotini. Sisi tuna process pale kwa station na tunawaonya. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hapo tuko na 41 ambaye tuliweza kuprocess kesi zao na kumalizana nao na kuwa release kwa station pale Ukunda. Kwa hivyo operation bado inaendelea, hatutasimamisha. Hata ile intensive tumeweka, tukimaliza tutaendelea na ile sasa ile yetu ya kawaida. Kwa hivyo kufikia leo wananchi kwa ujumla, hata viongozi wamefurahi kwa ile kazi ambayo tunafanya kama security team. Na usalama ni kitu lazima wananchi wakuwe na usalama. Bila usalama hatuwezi kuwa na biashara, bila usalama watu hawezi fanya shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo sisi kama security team hatutashindwa na wahalifu wachache, hii wanasemekana vijana wadogo wadogo, tutawaendea hata kwa manyumba zao. Na ningependa kuongezea kwamba tulisikizana na tukaelewana kwa kauli kimoja ya kwamba hata wale wazazi wa vijana wahalifu, sisi hatutashika mtu ambaye si mhalifu. Wale wazazi au ni kama accomplice, mkiniruhusu kutumia kizungu hapo, ni accomplice, kwa sababu itawezekanaje wewe unaishi na mtoto mdogo chini ya miaka 18 na mtoto ni mhalifu, anakata watu na kamba? Kwa hivyo tukishika hao wahalifu, sisi hatuwaiti ati vijana wa mapanga, sisi tunawaita wahalifu. Tukiwashika hawa vijana tunawashika na wazazi wao, na kwa saa hii kuna wazazi kadhaa tumewashika, tutawapeleka kotini ifikapo Jumatatu, on Tuesday next week.
Muhimu ninachokihimiza mimi ni sisi wazazi tuweze kuambia vijana wetu wasilete fujo katika nchi, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ambayo kwamba ni mifano kwa nchi nyingine ambazo kwamba zinatuiga. Kenya hakuja kuwa na fujo la hivyo, lakini kulingana hii hali iliyoko, vijana wetu wanajaribu kuichafua nchi. Tuwaambie vijana wetu, sisi kama wazazi, security inafanya kazi yake, wazazi tufanye kazi yetu juu ya vijana wetu katika kuweka amani vijijini, majumbani pamoja na nchi nzima.
Na mimi nimefurahi sana na hii timu ya security kwa sababu wamejipanga. Na nyinyi wengi mnaelewa pia, wakati wa mwezi mtukufu tuna maombi mpaka usiku, yote yanahitaji amani. Kwa hivyo ninawaomba sana wazazi, kila mmoja wenu akae na mtoto wake, kila mmoja wenu ashauri watoto wake, kwa sababu tunapokosa usalama tunakosa uchumi na mambo inakuwa sasa ni ile ya umaskini. Kwa hivyo county security team, nataka kuwahakikishia kuanzia kule kitaifa, you have all the support to ensure this county is secure. Kwa hivyo mfanye kila jukumu kuhakikisha hali ya usalama inarudi vile ilivyokuwa. Na imejulikana wazi kwamba kuna watu ambao wana silaha. Mtu mwenye silaha huwezi peleka semina. Mtu mwenye silaha Una deal naye kisheria. Kwa hivyo nyinyi endeleeni kuhakikisha mumeweka usalama hapa, lakini jukumu ya usalama siyo ya wenye kuweka usalama pekee, ni jukumu ya sisi sote. Kwa hivyo kila mmoja achukue jukumu yake ili tuhakikishe tuna usalama wa kutosha. Na vile ulivyosikia Mheshimiwa Tandaza, hakuna kiongozi ambaye atapiga simu ili kusema fulani aachiliwe ama namna hii, mpaka kaunti hii irudi na usalama ile tunaelewa.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Sorry sana. Hiyo lori inaondoka imebeba ya Msambweni. Makofi. Asanteni sana. Lori ya tatu imebeba chakula ya sub county mbili, Kindango na Samburu. Asanteni sana. Kisha inapeleka Simba Hills. Nilisikia waziri hapo mahali tumefika sasa, tutakuwa na kipindi
Chief, Chief,
Tuza na ganda wano taina haja tu.
Na mimi niko hapa nione ifanyike, wajua kijiji chako Chief.
Na ningependa kualika Sheikh Abdalla,
Fiman afait wa tawallana fiman tawallait. Pamoja na waziri pamoja na county commissioner, kila mmoja aridhike na Mwenyezi Mungu kila.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo michezo, ambaye pia alikuwa gavana wetu hapa Kwale.
Kabisa. Hatuwezi kukata kata watu, mzazi uko pale. Leo nilikuwa nimepanga ile iftari ya umma, haina kadi. Kwa hivyo ufuturu kwangu Watserera tu na hapa mlimo chima wa mlima ni kare kwangu kawa. Kwa hivyo pia nawaalika kwangu jioni muweze kufika.